Hii ni miundombinu ya serikali na serikali inatoa gharama mpaka inafika hapa haya maji, alafu anatokea mtu mmoja anatoka kule anaacha mita anakuja kuweka huko.
Tumia kulingana na uwezo wako.
Sio sawa.
Yaani mtu tumia kulingana na uwezo wako. Ukishindwa acha.
Tumia kulingana na uwezo wako, ukishindwa acha, au la njoo mamlaka bana, jamani mimi nina changamoto moja mbili tatu.
Sisi ndio maana mamlaka zikitukosea huwa tunapenda kulalamika kuonekana kama tumekosewa. Sio sasa na mimi sasa nifanye kosa. Kiukweli mimi niseme tu kitu kimoja. Mimi mwenyewe binafsi amenikwaza huyu bwana kwa hichi alichokifanya si sahihi.
Yaani huyu bwana tena ikiwezekana yani aje mje naye precisely tuzungumze, na ikiwezekana kwa kweli jambo hili ni shauri sasa la kisheria. Leo pia tumepita kwa mteja mwingine ambaye nyumba yake ameipangisha na bila kujua kwamba watu waliokuwepo kwenye nyumba hiyo wameingilia miundombinu ya KUWASA. Mnaweza mkaona hapa chini mteja huyu aliibiwa mita, na kwa bahati mbaya au nzuri alishalipia ili aweze kurudishiwa huduma, lakini kutokana na utaalamu wa mafundi wetu walipofika, kabla hawajarudisha huduma waliamua kukagua miundombinu yake na kubaini kwamba mteja huyu alichepusha maji nyuma ya mita, na maji haya anaonekana ameyachepusha muda mrefu. Na katika mazungumzo yetu na mwakilishi wa mwenye nyumba inaonekana kwamba nyumba hii imepangishwa kwa muda mrefu, na uhalifu huu uliotendeka hapa umetendwa kwa mujibu wa maelezo ya mwakilishi wa mwenye nyumba, umetendwa na wapangaji waliokuwepo eneo hili. Hivyo tunachukua hatua za awali za kusitisha huduma eneo hili, lakini pia hatua zingine za kisheria zitaendelea kufuata baada ya hapa. Ni wasii wale wote wanaomiliki nyumba Kigoma wahakikishe basi miundombinu yao ya maji iko sawa sawa, na kama wakihitaji msaada wowote kukaguliwa miundombinu yao, tafadhali sana wafike KUWASA. Tuna wataalamu ambao wanaweza kukagua miundombinu yao ili kuondokana na kadhia hii ambayo imejitokeza kwa mwenye nyumba huyu. Lakini pia kama unafahamu kwa namna moja ama nyingine kwenye nyumba yako kuna uchepushaji, kuna wizi wa maji, tafadhali sana tupe taarifa. Ni bora tuje sisi wenyewe ukiwa umetupa taarifa, inaweza ikaleta maana zaidi kuliko tuje tupate taarifa za kutoka kwa wananchi wenye mapenzi mema ambao mwisho wa siku wanaumia na huu wizi wa maji unaoendelea hapa Kigoma. Tunakusii sana mwananchi wa Kigoma, acha kuiba maji.